Na taratibu zote zilizowekwa na uongozi husika ili kuongoza vyema. Kiongozi huyo aliyechaguliwa anatakiwa kufuata sheria na taratibu zote zilizowekwa na uongozi husika ili kuongoza vyema. Naomba mtu mmoja nisaidie simu kwa ajili ya muda. Bia
Unafundisha kwa muda gani? Unafundisha kwa muda gani?
nadhani ni sali moja dakika 45, sali moja.
Nitakwambia kwa sababu ina hesabu.
Okay. B yake hiyo ilikuwa A katika kipengele hicho cha kiongozi huwa kiongozi huyo aliyechaguliwa. Tunakwenda B yake inasema hivi: kiongozi anapochaguliwa pia huwa ameaminiwa kuwa anaweza kuongoza hicho alichochaguliwa kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi anapochaguliwa huwa ameaminiwa, Huwa ameaminiwa kuwa anaweza kuongoza hicho alichochaguliwa kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiangalia katika kanisa la mahali pamoja utakuta kuna vitengo mbalimbali. Utakuta kuna wazee wa kanisa, kuna makatibu, wahasibu, kuna wenye viti wa kina mama, unakuta kuna muhasibu wa kina mama. Kila mtu katika kitengo chake alichochaguliwa ameaminiwa katika kitengo hicho. Sio kila kiongozi ana uwezo wa kuongoza vitengo vyote. Tunaelewana watu wa Mungu? Sio kila mtu au kila kiongozi anayeitwa kiongozi ana uwezo wa kuongoza kila kinachostahili kuongozwa. No, hapana. Ukiona umechaguliwa katika kitengo hicho, ujue umeaminiwa kwamba una uwezo wa kusimama, na kama hauna uwezo huwa hauwezi kudumu kwa muda mrefu. Haleluya!
Amen.
Kitengo hicho ulichochaguliwa kuongoza, kama hautafiti pale au haupiti pale, hautadumu kwa muda mrefu. Waliokuchagua au aliyekuchagua atajua kabisa, hapa huyu mtu nimemweka eneo ambalo sio sahihi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Kwa hiyo ujue kwamba umeaminiwa. Yaani kiongozi wewe uliyeko hapa, unayeongoza kundi fulani, ni mchungaji, ni kundi, yani ni kundi pengine ni mzee wa kanisa. Kiongozi yoyote yule, ujue eneo unaloliongoza umehakikiwa. Haleluya. Na umeaminiwa. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaongoza kwa uaminifu. Wanasema ukiaminiwa aminika, si ndio jamani? Ukiaminiwa aminika. Mtu mwingine anaaminiwa alafu aaminiki. Haleluya.
Amen.
Amina. Aonavyo mtu nafsini mwake, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Aha. Bado tuko kwenye tafsiri ya neno kiongozi. Tunaingia kipengele kingine kinasema hivi: kiongozi pia ni mtu mwenye msimamo thabiti, sawa, wenye kuleta matokeo chanya. Ni mtu aliye na ujuzi katika kuamua jambo. Ina maana awe na ufahamu wa juu na akili ya ziada. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena hapa. Kiongozi pia ni mtu mwenye msimamo thabiti wenye kuleta matokeo chanya. Koma, ni mtu aliye na ujuzi katika kuamua jambo. Ina maana awe na ufahamu wa juu na akili ya ziada. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kiongozi siku zote ni mtu anayetangulia mbele, wanaowaongoza wanamfuata wapi?
Amen.
Nyuma. Huwezi kukuta hata siku moja kiongozi uko nyuma alafu unaowaongoza wako mbele, basi ujue haufai katika hiyo nafasi. Yaani ukiona unaongoza kundi au unaongoza sekta fulani, alafu unaowaongoza wako mbele, wewe umejiweka nyuma, Hiyo nafasi haikufai tena. Siku zote slogan ya kiongozi anatakiwa awe mbele, wanaongozwa wawe wapi? Nyuma, si ndio? Ndipo hapa sasa anaposema ina maana awe na ufahamu wa juu na akili ya ziada. Ina maana ya wewe kuwa mbele, ina maana una kitu cha ziada tofauti na hawa unaowaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Simaanishi kwamba wewe sijui uko juu ya hao watu, no. Sote tuko chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Lakini ninachokimaanisha, lazima uwe na nguvu ya ziada, uwe na akili na upeo wa hali ya juu ili upate kuwaongoza hao unaowaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pengine labda unaweza kuwa mwenyekiti, labda hata mwenyekiti wa vijana, alafu ni mdogo sana. Alafu wale vijana wamo wengine ni vijana wale wa kukomaa kabisa. Watu wana ma PhD yao, watu wana ma masters, watu wana nini? Yaani wana elimu za juu. Kuna watu wengine ambao ukimuona unajua kweli huyu yuko juu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukajiona sasa mimi mdogo nitafanyaje? Ngoja nikwambie kitu kabla hatujaendelea. Kiongozi anapochaguliwa, once kiongozi anapochaguliwa kwa mara ya kwanza, kiongozi anapochaguliwa huwa Mungu anaweka neema ya tofauti, tunaita special grace.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweka neema ya tofauti kabisa. Uwe mdogo, uwe hujasoma, uwe si wa namna gani, kama wamekuamini na ukapewa kuongoza idara fulani, ukaitwa kiongozi, Mungu anaachilia kitu, neema ya tofauti. Haleluya.
Amen.
Neema ya kipekee. Jamani, kuna neema mbili. Kuna neema ya kawaida ambayo kila mtu huwa anayo, tunaita common grace, na kuna neema ya tofauti ambayo tunaita special grace. Sasa hiyo huwa kiongozi anapochaguliwa, wasi anapochaguliwa, hapo hapo Mungu anaachilia hayo mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo haijalishi unaongoza watu wa namna gani, jiamini.
Amen.
Jiamini, si ndio?
Amen.
Umeaminiwa, jiamini.
Amina.
Kipengele cha mwisho hapa kwenye tafsiri ya neno kiongozi, kama nilivyosema jamani, tafsiri ya neno uongozi au tafsiri ya uongozi na kiongozi ni nyingi, ni pana mno. Tukisema tuzungumzie tu nini maana ya uongozi au nini maana ya kiongozi, tunaweza tukamaliza kipindi chetu chote tunafanya hivi. Kwa hiyo ndio maana nikachukua vitu vichache sana kwenye uongozi na kiongozi ili vitusaidie sisi kututengenezea mazingira ya kuingia katika mada yetu husika ya madirisha manne katika maisha ya kiongozi. Na pointi nyingine ambayo ni ya mwisho katika haya niliyoyaweka hapa inasema kwamba kiongozi pia awe ni mtu mwenye maono. Kiongozi pia awe ni mtu mwenye maono juu ya uongozi wake na awe na mawazo chanya. Haleluya.
Amen.
Kiongozi pia awe ni mtu mwenye maono, si ndio? Ehe, sitaki kuingia huko sana kwa sababu ninajua Mungu anaweza akatoa neema. Sijaelewa masomo yaliyopangwa, lakini neema inaweza ikatokea mwingine akagusa huko. Lakini inasema kwamba kiongozi pia awe ni mtu mwenye maono juu ya uongozi wake na awe na mawazo chanya. Hatuwezi kukupa uongozi kama wewe hauna mawazo chanya, huna maono. Bwana Yesu asifiwe. Acheni niwaambie kitu watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, viongozi tulioko hapa. Maono, kila mtu huwa na maono yake, si ndio? Na kiongozi, kuna uongozi wa aina mbili. Kuna kiongozi ambaye uongozi ule, yani anazaliwa moja kwa moja, Mungu ameweka neema ya uongozi kabisa kabisa. Yaani kuna mtu ambaye hajachaguliwa kuwa kiongozi, lakini akiwa katikati ya kundi la watu, unakuja kushangaa watu wote wamenyamaza, wanamsikiliza yeye. Hivi haijawahi kutokea hivyo? Yaani mnaongea tu mambo ya kawaida, lakini ukajikuta umetoa pointi fulani. Yaani ile kundi ukashangaa watu wamenyamaza, wanakusikiliza. Kwa hekima kabisa wanakusikiliza. Au unajikuta labda unakuta watu wako kwenye ugomvi wa hali ya juu, ukafika ukashangaa, ukatoa neno lako moja tu na ukaendelea yani wakakusikiliza, wakaacha mpaka ule ugomvi wakakusikiliza.
Sikiliza. Huyo mtu huwa ana uongozi wa direct, amezaliwa akiwa ndani yake kuna uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wenye hiyo neema kabisa. Kuna wale watu ambapo yeye hajazaliwa na hiyo kitu, lakini akafundishwa, akafundishika, si ndio? Akafundishwa, akakubali kukaa chini ya uongozi, akakubali kukaa chini ya mchungaji wake, akakubali kukaa chini ya kiongozi wake wa juu, akamfundisha, akafundishika, alafu akaja akawa msaada kwa kanisa na taifa zima. Haleluya, haleluya. Huyo ndio huwa tukishachagua sasa, ule uongozi umechaguliwa, Mungu anaachilia neema ya tofauti kwake ili aweze kuongoza wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kuna kiongozi anayezaliwa kabisa ndani yake kuna uongozi. Wapo hata viongozi wa nchi. Yupo kabisa, unamuona kabisa huyu mtu ndani yake kuna uongozi. Lakini kuna wale wanaopigiwa kula, ni kweli amepita kwa kupigiwa kula nini na akafanya vizuri. Tumeelewa na watu wa Mungu. Na hata kwa kanisani ni hivyo hivyo. Kuna mtu hata hajaambiwa kufanya chochote, hata ukuta mmekaa mnapiga story. Kuna watu wanaweza kukuta wamewahi kanisani. Kuna hizo tabia jamani, kwa washirika wetu. Tumewahi kanisani, watu wamewahi kanisani kawaida tu, ukashangaa tu, yani ndani yao hakuna mtu anayeweza kujiongeza kwamba tuko ndani ya hekalu la Mungu. Ni nini kinatakiwa tufanye? Ibada haijaanza. Kwa nini tusianze kuabudu? Kwa nini tusianze kumwomba Mungu tukisubiria labda kiongozi wa ibada? Labda sisi sio viongozi, hata hatuna uongozi wowote, lakini ni watumishi, unapomwamini Kristo, unapokuja kanisani ukaokoka ukamwamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, tayari umekwishaingizwa kwenye system. Si ndio? Hakuja kusema kwamba mimi sio nani, sio nani, hata tusubiri sijui nani, mnakaa. Yaani unashangaa watu wanaanza kupiga story, yaani kakundi kapo kanisani wanaanza kupiga story kabisa. Yaani nakwambia yule, yaani akanifanyia hivi, yaani wanapiga ziko tofauti kabisa na mandhari yale. Jamani, sisi ni wasomi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sisi ni wasomi. Si tunajua. Si tunajua jamani, hata kwenye sherehe tunaelewa mavazi yetu ya sherehe, lakini sio mavazi yenye utukufu, sio yale ya wale wa kule. Si tunaelewa? Yesu ndio kuvaa nguo ina metameta na vimetameta mchana kweupe kabisa, umevaa nguo vya kumetameta. Kuna nguo za ukumbini, kuna mavazi ya wapi, si tunaelewa? Sasa hapa ni hekaluni. Jina la Yesu limeketishwa hapa, lakini watu wanawahi kundi fulani, alafu wanaanza story, wanaanza mambo mengine ambayo yako tofauti na mandhari haya. Hakuna hata mtu anayeona hicho kitu, hakuna anayeona hicho kitu katikati yenu. Ukashangaa akaongezeka mwingine, mshirika mmoja ambaye ni level yenu tu, wote ni washirika. Akasikiliza mnavyo, ukashangaa tu anasema jamani, hivi mnaonaje wakati tunasubiri viongozi, mnaonaje tukiomba? Au mnaonaje tukianza kuimba? Au mnaonaje au mnaonaje labda tukaanza tusafishe tu hapa, tuanze kufanya, kuna buibui huko tuwatoe tufanye. Yaani anafanya kile kitu ambacho yani na mnamsikiliza eti kweli bwana tulikuwa tumejisahau wapi? Sasa wewe utafanya hivi, unashangaa anaanza kuwapangia na majukumu. Huyo mtu ana nani ndani yake? Huyo mtu ana uongozi ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nabii yake Roho Mtakatifu anayetuwekea sisi kujitambua, anafanya kazi kwa kasi ndani ya moyo wa huyu mtu. Ukiona umefika kanisani kidogo niitupie hiyo, japokuwa iko nje ya nani yangu. Ukiona umefika kanisani, mmefika wawili watatu, hata we mwenyewe, alafu huna shughuli ya kufanya kwenye kanisani humo, hutafakari neno, husomi, huombi, ufanye nini, unaanza kuwaza mambo mengine. Hebu mtafakari sana Mungu. Unakuwa kidogo huko mbali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaangalia kiongozi. Na pointi ya mwisho ndio niliyosema kwamba kiongozi pia awe ni mtu mwenye maono juu ya uongozi wake na awe na mawazo chanya. Turudi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama kiongozi, once unapochaguliwa lazima uwe na maono. Kwa sababu taasisi inapokuchagua au serikali inapokuchagua.